Baada ya kuibiwa sponsor wake na BFF wake ambaye ni Yammy, kwa sasa new trending in town ni baada ya Official Gachi kuweka wazi kwamba yuko kwenye mahusiano mapya. Na je, unafikiri ni nani ambaye kwa sasa amemtambulisha kama chibaba wake ama chidadi wake? Ni hapa namzungumzia mwanamuziki ambaye ni Dayo. Kwa sasa yupo kwenye mahusiano na Dayo kama Dayo. Na kuhusiana pia na issue ya Yammy na Official Gachi bwana, baada ya Official Gachi kupelekwa na kushtakiwa mahakamani, mambo yakamalizika vizuri, na nafikiri waliyazungumza na kuyaweka sawa, kwa sababu wale ni marafiki ambao wameweza kudumu kwa muda mrefu sana. So ilionekana kwamba Yammy bwana hakupendezwa na maneno ambayo aliyazungumza dada yetu Official Gachi baada ya kuzungumza kwamba ameibiwa sponsor wake, lakini akawa anafanya interview na kuzungumza maneno mengine ambayo yani kiuhalisia Yammy akayapokea ni kwamba amedhalilishwa na kuharibiwa CV yake, na mwisho wa siku wakakaa chini na kuyamaliza. Lakini kwa sasa new couple in town ni kati ya Official Gachi pamoja pia na mwanamuziki Dayo, na haya ndio mahusiano ambayo tunategemea kuyaona yakiweza kudumu, japokuwa kwa sasa watu wengi sana wanajiuliza kwamba vipi kuhusiana pia na mziki wa Official Gachi, kwa sababu huyu pia naye ni mwanamuziki na anafanya poa sana, lakini still bado hajatengeneza zile hit song ambazo zimemtambulisha na kumpeleka mjini. Lakini katika vijana, lakini pia na wanadada ambao wana talent ya hali ya juu, basi ni Official Gachi. Yani hata kuwa na ule urafiki wa kutosha kati ya yeye na Yammy ilikuwa ni sawa sawa, kwa sababu wote kwanza wana vipaji, yani talented most women ambao kidogo kiuhalisia naweza nikasema kwamba tunategemea pia kwa miaka inayokuja. Yani ikatokea kwamba kizazi cha Zuchu na Nandy kimepotea, basi kumuona Yammy, kumuona pia Official Gachi, nafikiri pia ndo wakati sahihi. Lakini bila kumsahau pia Nasu, pia ndo kizazi ambacho baada ya Zuchu na Nandy basi nategemea kuwaona kina Su, wakina Yammy pamoja pia na Official Gachi. Hawa ndo wadada ambao pia wanafanya poa na wanajitahidi pia kuonyesha kwamba wana talent ya hali juu katika soko la kimuziki hapa nchini Tanzania.